Kama unapendwa sana ungegharimiwa, ila ukiona wigi ni la kwako, lipstick ni ya kwako, lip shine ni ya kwako, makeup ukiona make down umejigharimia wewe mwenyewe, upendwi. Omba upendo urudi hapo. Hakuna askari yoyote anayekwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Mwanza, nani anakugharimia wewe? Mwangalie usoni, mwambie nani anakugharimia wewe? Nani anakuhudumia wewe? Kama unaenda kwa gharama zako mwenyewe, wewe sio askari wa jeshi la Bwana. Maana Mungu hawaachii askari wake wajigharimie mwenyewe. Mungu anagharimia askari wake. Anajua wale nini, wanywe nini, na amewaambia wasiwaze kuhusu kesho, kesho itajihudumia yenyewe. Amesema kama shomoro wa angani wanakula na wanakunywa, na kama maua ya porini yana maua mazuri na yanapendeza, hayasuki na yasokoti, si zaidi sana ninyi Baba yenu aliye mbinguni atakavyowafanyia ninyi. Mungu na akusaidie. Mume zako umependeza, ila hujapendeza sana kwa sababu umejigharimia mwenyewe. Kama unapendwa sana ungegharimiwa, ila ukiona wigi ni la kwako, lipstick ni ya kwako, lip shine ni ya kwako, ukiona make down umejigharimia wewe mwenyewe, upendwi. Omba upendo urudi hapo. Inauma lakini imeze hivyo hivyo. Unajua hapo kuna tatizo. Mume zako akikupenda atagharimia. Biblia imesema hakuna askari anaenda vitani kwa gharama zake. Wewe mpaka uombwe nauli ya bodaboda. Nimekuja sokoni lakini nauli ya bodaboda sina. Anakuambia bodaboda analipa namba. Achana na huyo Mchaga atakuua. Anasema bodaboda analipa namba ya Tigo Pesa. Tena aseme ya Tigo Pesa, anajifanya anaenda na wakati. Ya Mixx by Yas niweze kulipa 2000 ufike hapa nilipo. Ukijua hapo uko kwenye ukame. Na unacheka na ndio hali ulionayo, umepauka. Inabidi ujigharimie wewe. Tena mwingine ujigharimie tu wewe mwenyewe. Inabidi ukamtafutie na yeye aje ale ugali asiyejua umetoka wapi. Unaacha nyumbani 2000, unakuta wamepika wali na nyama ya kuku na unakula. Wazee mko hapa? Umeacha nyumbani shilingi ngapi? Na unarudi jioni unakuta wali na nyama ya nini? Wanazi, na unakula. Utakufa kifo kibaya sana wewe. Wazee mbona mnaangalia chini? Niangalieni vizuri. Hakuna askari anayeenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Wewe unafikiri wanapokuambia tupe mahali, unafikiri kwamba wanataka ununue? Wanataka uthibitishe kwamba una uwezo wa kumhudumia. Mahari ni uthibitisho kwamba una uwezo wa kufanya nini? Sasa mahari yenyewe umeenda kuchangishwa na marafiki zako, huduma watachangisha. Mwambie wenzako, ndugu yangu, umekuja kanisani kwa udhamini wa nani? Na umependeza kwa udhamini. Umekopa, ukakopa, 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 ukanunua kiatu. Ukakopa, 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 ukanunua wigi. Na limeshachakaa bado hujamaliza kulipa marejesho. Ni huzuni. Sema Bwana Yesu, mbona niko vitani kwa gharama zangu mwenyewe? Serikali iko wapi? Hapa nilikuwa naongea na walioolewa tu na waliooa tu. Sasa turudi kwenye Injili. Si umesema umeokoka, ni mwana wa Mungu, ni askari mwaminifu wa Kristo. Tunatakiwa tuanze kuona ufadhili wa serikali ya mbinguni kwenye maisha yako. Useme Baba, ufadhili umeingia kwenye akaunti yangu, kuna milioni 3 zimeingia. Ufadhili umeingia kwenye akaunti yangu, kuna baraka zimeingia. Ufadhili umeingia kwa watoto, wamepelekwa shuleni, wamelipiwa ada za chuo kikuu. Pokea!
Mahali hapa alikuwa ameshikwa na hali ya kuparalyze, upande mmoja ulikuwa ufanyi kazi kuanzia kwenye mkono mpaka kwenye mguu chini, lakini baada ya kumwombea anashangaa mikono yake anaweza kukunja na hata ule mguu uliokuwa mzito sasa umekuwa mwepesi.
Daddy, instant miracle kutoka nje kabisa, overflow. Mama huyu amekuja atembee, miguu inamuuma, umemwekea mikono sasa hivi anakimbia kabisa, sio tu kutembea, anakimbia kabisa baba.
Anatembea na alikuwa hawezi kutembea, sasa anakimbia.
Yes daddy, sasa anakimbia.
Baba Mungu wako.
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.